Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu neno la pumziko lako wewe mtu. Wewe mtu hapo ulipo, kwa jina hilo ulilo nalo, umezaliwa kwa neno. Wewe hapo uliye mwanadamu, popote ulipo, kwa chochote unachokifanya, kwa kuonekana kwako hapo ulipo, umezaliwa kwa neno. Umezaliwa kwa neno la kukustarehesha. Umezaliwa kwa neno la kukupumzisha. Umezaliwa kwa neno la kukupa raha na kufanya popote utakapokuwepo, popote ulipo, kwa kuzaliwa kwako, kwa kuumbwa kwako, kuwe ni starehe. Utoto wako uwe ni starehe, ukubwa wako uwe ni starehe, vyovyote kwa kuitwa kwako iwe ni starehe, furaha, raha ya kuishi kwako, ya kuishi kwako, ya kuwepo kwako. Bila shaka Mungu amekuumba kwa jambo moja tu, kutawala, yani upate kustarehe. Ndio maana alipokuumba hakukuacha pasipo starehe, akakupumzisha, akakupa pumzi yake, akakupatia vyote vilivyo vya kukustarehesha, nawe ukaitwa mtu. Baada ya kila kimoja kuwepo ndani yako kukustarehesha, baada ya kila kimoja kuwa na saini ya muhuri wa kukustarehesha, wa kukupa furaha, wa kukupumzisha, ili wewe mtu upate furaha, upate furaha katika kuishi kwako. Kuishi kwako iwe ndio furaha, kuishi kwako isiwe maumivu, kuishi kwako isiwe mateso, kuishi kwako iwe ni pumziko na starehe. Chochote unachokifanya kiwe ni starehe, kiwe ni furaha. Vyovyote vile katika kutenda kwako iwe ni furaha na starehe, kwa kuwa muhuri umeshapigwa katika mbingu, katika ardhi, kwenye kila kimoja popote kilipo, kikupumzishe wewe kwa ile pumzi aliyokupulizia katika pua yako, nawe ukawa hai, na uhai wako ukawa ni kustareheshwa na vyote vinavyokupumzisha katika neno hilo la kuumbwa kwako, katika neno hilo la kuzaliwa kwako, na kufanya neno kuu la kuzaliwa kwako ni wewe mtu. Kama ni mtu, basi vyote vimetiwa muhuri vipate kukustarehesha. Ardhi na mwonekano wake kwa sifa yake, jinsi inavyojieleza kwako. Anga kwa sifa yake, jinsi inavyojieleza kwako, kwa pamoja ndio vimekupa ukawa na pumzi, ukawa na starehe ya kuitwa mtu, ukastareheka kuitwa mtu, pasipo kujalisha vyote hivi vinaonekana vipi, kwa kuwa anga linajieleza jinsi uzuri wake. Anga na vitu vyote vilivyo katika anga, yani mbingu, vinajieleza jinsi uzuri wake kwako ulivyo, kwa ajili ya kukustarehesha wewe. Ardhi, yani dunia, na kila kimoja kilichopo vinajieleza kwako wewe mtu jinsi uzuri wake kwa ajili ya kukustarehesha. Ingali vyote ni sura moja, ila mwonekano unatofautiana sawa na maumbo ya kila kimoja. Lakini vyote havija kutoa wewe mtu ukasema wewe ni wa anga tu, au wewe ni wa ardhi tu, wewe ni wa mbingu tu, au wewe ni wa dunia tu, wewe ni wa baba tu, au wewe ni wa mama tu, bali wewe ni wa pumziko la wote. Wewe ni wa pumziko la wote, pasipo kusikia kelele ya kila kimoja, kelele kwamba ya baba kwamba yeye ndio bora kuliko mama, na umsikilize baba yako, aanze kuelekeza vya kumsikiliza yeye. Kelele ya mama kuhusu yeye ndio bora, aanze kusikilizwa yeye mama, akufundishe vya kumsikiliza mama, na mwisho kupata maumivu Kuhusu kukuzaliwa kwako, kuhusu kuwepo kwako, umsaidie nani? Kwa kuwa utajigawa vipi kwa pamoja wakati wote wanatakiwa kupata kwa pamoja? Itakufanya ukiache kimoja ukifate kingine, na ukiacha kimoja ukifate kingine, maana yake pumziko lako halijakamilika. Ukifuata kelele za huyu ukaacha za huyu, pasipo kujua hapo ulipo ni kelele za wote, ni sifa za wote, ni utukufu za wote, na kufanya wewe ukawa mmoja katika wote, wewe ukawa mmoja kwa furaha ya kupumzishwa na wote. Leo lijue neno la pumziko lako wewe mtu, na ukapata kutulia. Ndiyo, najua ulipo unachanganyikiwa, ufanye nini? Pesa inakwambia mimi ndiyo nimekupumzisha, nitakupa kila kitu, kila kitu kitapatikana kwenye pesa. Lakini katika pesa peke yake ukichagua, utakuwa umepungukiwa na pumziko. Kuna afya yako, kuna viungo vyako, kuna kila kimoja pasipo kuhesabika ndani ya mwili wako, vinahitaji vikupumzishe na ukapata raha, na kufanya pesa isiweze kukupumzisha peke yake, bali iwepo kwenye vitu vyote vilivyopatikana kwa ajili ya kukupumzisha wewe, vipate kukupumzisha wewe katika jina hilo mtu, na kufanya neno mtu likawa limebeba au kupumzishwa na vitu vyote vilivyopo. Hata wewe katika kuzaliwa kwako ukaitwa mwanadamu. Basi vyote vilivyotiwa muhuri katika mtu vikawa ndani ya jina hilo Adamu, vikawa ndani ya jina hilo Eva, vikawa ndani kwako wewe mwanadamu, ndio ukaitwa mwanadamu, ukapewa pumzi na vitu vyote hivyo kwa kuitwa wewe mwanadamu. Kwa hiyo wewe mwanadamu, vitu vyote vimetiwa muhuri vipate kukupumzisha. Sio pesa tu kwa kujigamba kwake, sio mashamba tu kwa kujigamba kwake, sio mali tu kwa kujigamba kwake, sio wale maskini, sio maskini tu kwa kujigamba kwake, sio tajiri tu kwa kujigamba kwake, sio kifo tu kwa kujigamba kwake, sio uzima tu kwa kujigamba kwake, bali pumziko la vitu vyote. Kwa kuwa kifo hakikuweza kutulia bila kupata msaidizi wake wa kumsaidia, yani uzima au uhai, pumziko. Na kufanya kwa kuwepo kwako hapo, kinachoangaliwa ni pumziko lako la starehe yako. Kifo hakikuhusu wala uhai, uzima au kuhusu, au uhai au kuhusu, kwa kuwa uhai na kifo vilipumzishana, ukapatikana wewe mmoja katika jina ulioitwa. Si hivyo tu, ugonjwa na uzima vilipumzishana, ukapatikana wewe hapo ulipo. Katika uwepo wa Mungu, katika pumziko la Mungu, vyote vilipumzika, vyote vilipata vya kupumzika. Ndio maana katika kuwepo kwake kwa kila kimoja vilikuwepo cha juu na cha chini na cha kawaida, cha juu, cha chini na cha katikati. Maana yake aliyezaliwa pamoja na wanayempumzisha yule aliyezaliwa, aliyeumbwa pamoja na wale wanayemsaidia yule aliyeumbwa. Mwenye sukari ya chini akapatikana mwenye sukari ya juu, na akapatikana mwenye sukari ya kawaida. Ili sukari ya juu na ya chini ikipumzishana, ndio inapatikana sukari ya kawaida. Ndio wewe mwenye sukari ya kawaida unastareheshwa, inastareheshwa na kupewa pumziko. Basi sasa ni wakati wako wa kulijua neno la pumziko lako wewe mtu.
Mtu ndio neno la pumziko lako. Sasa ni mwanamume na mwanamke. Tambua, mwanamume pumziko lako wewe ni mwanamke. Vyote vilivyo kwa mwanamke, vinavyofanyika na mwanamke, tambua ni vyote vilivyowekwa kwake, ni vyote vilivyopo vinavyomstarehesha wewe, ndivyo vinakustarehesha wewe mwanamume. Ndio, mwanamume unapewa muhuri wa vyote kukustarehesha katika mwonekano wako huu, lakini vinakuja kutimizwa na starehesho au pumziko na mwanamke hapo ulipo. Kwa hiyo neno lako la kukupumzisha, neno la kukustarehesha ni hilo ulilo nalo, neno mtoto. Bila shaka ulipo hapo mtoto, unastareheshwa na wazazi wako. Umekuwepo mtoto kwa kuwa wazazi wako wapo, baba yupo, mama yupo. Si hao tu, hata wazazi wa wazazi wako wapo, hata wazazi wa wazazi wako wapo, hata wazazi wa wazazi wako wapo, mpaka kufika kwenye neno moja, mtu. Na kufanya kwa vyovyote vile, kwa kuitwa kwa jina lako, popote ulipo, bado umepumzishwa na vyote vilivyopo. Umepumzishwa na Mungu, umepewa pumziko na anga na ardhi na vitu vyote vilivyoumbwa viwe ndani yako kukupa pumziko, kukustarehesha, pasipo kutoa hata kimoja kwa sifa yake, pasipo kutoa hata kimoja kwa kujitetea yake, kwa kujitetea kwake. Lakini ulipo umepumzishwa na vyote. Kwa hiyo haijalishi upo unaitwa katika neno lipi, hapo ulipo popote, upo popote kupumzishwa, kwa kuwa neno hilo lipo, kwa kuwa kila neno lipo kukupumzisha hapo. Wewe mzazi pia umeitwa mzazi kwa kuwa umepumzishwa, unastareheshwa na watoto wako, unastareheshwa na mke wako au mume wako, unastareheshwa na baba zako, unastareheshwa na wakwe zako, unastareheshwa na vyote kwa mlolongo wote, mpaka katika neno moja, mtu, kwa kustareheshwa kwake na vyote vilivyopo, kwa kustareheshwa vyake kwake na vyote vilivyopo katika anga, yani mbingu, na vyote kila kimoja kilichopo katika dunia, yani ardhi. Kwa hiyo ulipo hapo katika neno hilo, si ombi, kwa kuwepo kwako tu tayari ni starehe. Ni nini cha kufanya? Ujue kwamba ulipo upo kutawala, upo kustareheshwa. Kuwepo kwako tu ni starehe. Ndio maana chochote unachokifanya unakifanya kwa starehe. Chochote unachokifanya nje ya starehe ni kile ulichofuata sauti ikakwambia ni bora kuliko kingine. Ukifika kule utakuta sicho hicho kilicho bora peke yake, bali vyote ni bora. Kisichokuwa cha starehe yako, kinachokuumiza zaidi ni wewe kufuata kufanya kile kingine ambacho umeelezwa kwamba ni bora, kimejieleza kwako ni bora kuliko kingine, na kufanya kuanza kujitahidi kufanya kama kile kinavyokuelekeza kwamba ni bora kuliko kingine, na mwisho kuanza kufanya kisicho cha kwako, kuanza kuishi maisha yasiyo yako, maisha yasiyo ya pumziko lako, kwa kuwa umelipinga pumziko lako la kustareheshwa kwako pasipo kujua. Ndiyo, kila kimoja kinajieleza kwako kwa uzuri wake, lakini hakina maana kukutoa hapo ukakifuate chenyewe sawa na kufanya kwake. Ndio maana neno moja Mungu anapokufuata hapo ulipo, akikuuliza unataka nini, mwambie Mungu, ninakutaka wewe uwepo katika maisha yangu. Kwa kuwa unachokitaka kwa Mungu si pesa tu, wala si uzima tu, si watoto tu, bali kila kitu. Pumziko la maisha yako, furaha ya kuishi kwako. Kwa kuwa ukipata pesa tu, lakini afya yako ikiwa imezorota, pesa si kitu. Ukipata hichi lakini kimoja kikiwa kimezorota, si kitu tena kwenye kile ulichokipata. Acha nikwambie, kipindi Mungu aliponiuliza unataka nini nikufanyie katika maisha yako, unataka nini niwafanyie watu wako, unataka nini niwafanyie wote unao niliokupatia, unataka nini nikufanyie? Muda huo ukijitazama unajiona kuna hichi na hichi na hichi na hichi ni cha muhimu, na hivyo vyote vinakuvutia. Mwambie akufanyie mimi. Kila kimoja kinakuvutia, mwambie hicho ndicho hauna akufanyie. Lakini kitu kimoja ambacho nilikifikiria kwamba akinifanyia hichi na kingine kitataka anifanyie. Jambo moja ni nini? Nimwambie aliye Mungu wangu. Nikamwambia Mungu, ninachokitaka kwako ni wewe kuwepo katika maisha yangu, kwa kuwa kama unaweza kunifanyia kichi ambacho nachotaka kukiomba, maana yake umekijua, basi unanifanyia vyote katika vyote ninavyovitaka kwa furaha ya kuishi kwangu, yaani wewe uwe pumziko langu. Kwa hiyo mwombe Mungu awe pumziko lako. Linapokuja swala Mungu unataka nini, ni vingi vya kutaka vya kutamka, hautavimaliza kwa kuwa kila kimoja kina umuhimu kwake kwako. Kwa hiyo mwambie Mungu unamtaka yeye awepo katika maisha yako, akupumzishe. Ndio maana leo nimekuja kukuambia kuhusu neno la pumziko lako wewe mtu, popote ulipo kwenye neno hilo, ndilo neno la pumziko lako. Narudia, upo hapo katika maandiko, upo hapo katika msafu, upo hapo wewe, haujaandikwa hapo, lakini unaitwa, unaitwa mtoto, unaitwa mzazi, unaitwa chochote katika kuitwa kwako. Neno hilo ndilo pumziko lako, kwa kuwa limetiwa muhuri vyote kukusaidia, kukupumzisha kwenye neno hilo. Vyote vimekuwa pumziko lako. Kwa hiyo leo simama kwenye neno lako, vingi vitakufuata. Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Baba atakwambia ufanye kilicho cha kwake, mama atakwambia ufanye kilicho cha kwake, lakini nakwambia wewe, kwa kufanya kwako kwa utoto wako, kwa kufanya kwako kwa uzazi wako, kwa kufanya kwako kwa wewe mwanamume, kwa vyovyote, kwa kufanya kwako tayari umefanya vya wote. Leo Mungu amekuja kuongea na wewe. Pumziko la Mungu lipo kuongea na wewe katika neno hilo la pumziko lako wewe. Hili ndilo neno la pumziko lako wewe, kwamba wewe neno lako ni mtu. Yote katika kuitwa kwako, huo umeitwa ni mtoto, umeitwa mwanadamu, umeitwa katika neno hilo, katika maandiko hayo hapo ulipo, huo umeitwa katika biashara hiyo ulipo, iwe limeitwa katika neno popote hapo ulipo, yote limetoka katika neno moja mtu, katika neno moja mtu, kwa kuhudumiwa kwake na pumzi ya Mungu na pumziko la Mungu na usaidizi wa Mungu wa vyote vinavyolipa neno mtu starehe. Ndio maana Unachokifanya chochote unakifanya kwa furaha, lakini unapoingiza tu kitu kingine, unafanya kwa ajili ya kitu kingine katika kufanya kwako. Hichi unafanya kwa ajili ya mtoto, hichi unafanya kwa ajili ya mama, hichi unafanya kwa ajili ya kitu fulani, hichi unafanya kwa ajili ya hichi. Unajikuta una mlolongo wa vitu vingi vya kufanya na kushindwa kujigawa na kuona wanadamu wako kuwa mtu ni mateso. Lakini Mungu amekupa pumziko moja kwenye hilo jambo moja unalolifanya, basi hilo lote linakuwa ni pumziko, ni usaidizi kwa mama yako, kwa baba yako, kwa watoto wako, kwa taifa lako, kwa mkwe wako, kwa mtumishi wa Mungu, kwa kila kimoja pale kilipo, kwa kuitwa kwake, hicho kimoja kwa kukifanya kwako. Basi leo hii Mungu yuko hapo kukupumzisha kwenye neno ulilonalo. Ulikuwa unajiuliza, na wewe kweli Mungu atakuona katika neno hilo? Na wewe kweli hata ukijitafuta kwenye maandiko haujioni? Na wewe kweli, je, uko wapi? Lakini kama umeitwa neno lolote, iwe ni mtoto, iwe ni mke, simama kwenye neno moja lolote katika kuitwa kwako, na wewe unapokea pumziko la Mungu pasipo kutoa hata kimoja. Chochote cha hitaji lako kinakuwa hapo ulipo, na kuachilia pumziko la Mungu. Inakupa pumziko la Mungu, pumziko la kukupumzisha. Muhuri uliotiwa vyote vikupumzishe vinakuwa hapo, hakuna hata kimoja hakitaacha kukupumzisha. Pesa itakuwa hapo kukupumzisha, mali zitakuwa hapo kukupumzisha, uzazi utakuwa hapo kupumzisha na kuona wewe hapo. Kuna mtu mmoja namuona leo, haitapita leo, kuna kitu anakipata kwenye maisha yake. Mungu anakupumzisha kwenye maisha yake. Unapokea pumzi hii ya Mungu kwenye maisha yako ambayo uliyatafuta na kuangalia kwa miaka mingi, uliyatafuta kwa miaka mingi na ukakata tamaa na ukaona labda wewe haukustahili kuwa hapo. Leo Mungu amekuona na sasa anakupa pumziko lake. Pokea pumziko lake. Shh. Pokea na limekuwa kwako. Basi na wewe popote hapo ulipo, Mungu hajakuacha. Mungu anakujua, anakupumzisha, na leo hii anakupumzisha hapo ulipo, pasipo hata wewe kusema chochote, kwa kusikia tu neno hili, kwa kusikia tu fundisho hili, kwa kuingia tu katika hapa, kwa kuwa na moyo wa kutaka tu kusikia. Leo Mungu hatakuacha hapo ulipo, kwani pekee ndio yupo kukusaidia kwenye vyote vya hitaji lako. Pokea pumziko na amani ya kulijua neno na pumziko lako liwe pamoja nawe, likustareheshe sasa. Pokea na liwe kwako.